Tukaendelea hivyo na ule kijana akaa akija hapo amwambie, namwambia basi huyu wasomeshwe, lakini huyu ndo atakaye kuoa. Akasema ni sawa, akasoma mpaka akamaliza. Ndo nkaja nikaona mtoto amegeuka, alipokuwa shaolewa mpaka amezaa mtoto msichana mpaka amekuwa kakubwa kenyewe. Haya, ndo akageuza kwamba ameona babake mpaka akaona babake hamtaki bwana, ameoza mume mwingine.
Hasira zilimfanya mimi alipokuja mwanangu, sikumtafutia mume mwanangu mimi, alikuja naye mwenyewe. Na alivyoniambia mimi, aliniambia kwamba huyu mume aliye naye hakumtafuta yeye, alitafutiwa na mamake na hampendi. Sasa hayo yote mimi ningetaka tuweke, kwa sababu mimi nilichukua jukumu la kwamba kwa sababu ya kumtetea yule mtoto awe katika hali nzuri, nikamkubali hubambwe ndiye mleteo. Hiyo imechambuliwa pale ikapatikana ni makosa, kwa sababu sio alikuwa katika ndoa tayari. Hiyo mimi nimelikubali, ile kosa langu nimelikubali.
Hello guys, it's your boy Official Flex and you're back again with a new video. Thank you so much guys for the support you've given us. Thank you so much for subscribing to our channel. Thank you so much for sharing our videos and thank you so much for the positive feedback you've always been giving us. So guys, kumekuwa na historia ya Lauzi, Shikanda, mamake, babake na baba Neema and it has been really touching story yenye imebidi sasa to employ external forces yenye imebidi leo kumekuwa na meeting, yeah? There's been a meeting ya wazee au wenyewe wanaita kikao and so as usual meeting kama hizo they tend to exclude people wenye they don't belong to that society, they don't belong to that community. Wale mnanijua mimi, mi ni wakuja, mi si wa huku, na mikutano kama hizo siwezi ruhusiwa nikazihudhuria. Hata mkiangalia huku mbele mtaona tent. It has been a big meeting, eh? So kuna wale pia walikataa tu kamera karibu and we had to respect them kwa sababu ni watu wenye wataenda kufuatilia kenye tutapost, and for that reason imebidi sasa tuite wale wenye walikubali, na by good luck ni babake Lauzi na mamake Lauzi ndio watu tumekuwa nao kwa story tangu, na hao ndio wamekubali. At least najua watatuambia kenye kimekuwa kwa mkutano wa wazee. Na karibuni sana kwa show. Napenda sana vile leo kuna amani, na najua matokeo ya mkutano pia imekuwa ni nzuri, ndio maana tuko hapa, tuko na amani. Furaha yangu sana kubwa ni kuona mko na amani. Karibu sana babake Lauzi.
Asante sana. Mimi nimeshukuru kwa sababu ya kikao cha leo.
Ndio.
Kimehusisha famili zetu kwa ukubwa ama kwa upana.
Ndio.
Lakini pamoja na hayo yote, baada ya kikao kile, mimi na mama Lauzi tumeonelea kwamba hata tuite watu wangapi katika kikao, mimi na mama Lauzi ndio tunajibu, tunale jibu.
Ndio. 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 Ndio.
Na hiyo ndio sababu nikamwambia mama Lauzi kwamba tungekuwa na kikao cha mimi na wewe ili tujijadili sisi wenyewe, palipo na makosa tujue kuna makosa, alafu zaidi sana tumwangazie Lauzi mwenyewe, kwa sababu tunapojaribu kuvutana sisi, maisha ya Lauzi pia yanakuwa katika hali si itakuwa si mzuri.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo kwa sababu ya kumjali mtoto, ni mimi na mama Lauzi tukae tuzungumzie hili swala na tuliweke sawa.
Ndio.
Hiyo ndio sababu sahihi tuko hapa.
Yeah. Mama Lauzi, karibu pia na jisi huru. Sahau mambo yenye imepita, na leo tunaanza upya, na ni vizuri tuko hapa sote. Kama kuna chochote kenye kinakukwaza, Bora kama kikitoka kitaleta suluhu kwa maisha ya Lauzi, itakuwa vizuri ukiseme. Karibu sana, unajihisi vipi?
Nashukuru. Nashukuru kwa leo pia nashukuru vile hasira zimerudi chini, japokuwa bado nasikia ziko kwa mbali, lakini nashukuru Mungu.
Nimerudi chini. Ndio. So mkutano umekuwaje? Kiwe mwenyewe umeichukulia vipi? Matokeo yake yamekuwa vipi?
Mkutano, kikao chetu cha leo kuhusu msichana wangu Lauzi,
Ndio. Ndio.
vile tulivyokaa na wazee mpaka tukajua makosa yako wapi, tuliokosea, pazuri ni wapi na pabaya ni wapi.
Ndio. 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 Mzee, labda tu kwa muktasari utatuambia mkutano umekuwaje na ni yepi tu mmekuwa nayo kwa mkutano na yatafaidi labda watu wenye wamekuwa wakifuatilia hii story.
Kwa mkutano kumekuwa na mijadala tofauti tofauti, ikiwa mjadala wa kwanza ni kuangazia ni kitu gani kimefanyika baina ya mimi na Mama Lauzi,
Ndio. Ndio.
na hilo swala likazungumziwa kikina sana.
Ndio.
Swala la pili ambalo tumeliangazia ni hizi ndoa.
Ndio.
Ndoa ni mbili, na hapo hilo swala pia likajadiliwa kiundani vile vile.
Ndio.
Swala la tatu ni la Lauzi mwenyewe, kwa sababu maisha yake ni kama ambaye saa hii haiko ile sawa sawa.
Ndio.
Anayumba yumba huku na huku, hajajua mwelekeo ni gani.
Ndio.
Na swala la nne ambalo limegusiwa tena kupigwa pigwa msasa ni swala la hawa wakwe, ambaye sasa ni mkwe wangu ambaye ni Bwana Lauzi wa wakati huu na Bwana Lauzi yule wa kwanza.
Ndio.
Hayo masuala yote yameangaziwa katika kikao na tunashukuru yamejadiliwa kiupana, lakini mwisho wa siku tukafikiana kwamba hawa wakwe
Ndio. Ndio. Ndio.
tuweze kukutana nao, na pia lengine ni kwamba tujue pia msimamo wa Lauzi ni gani.
Ndio. Ndio.
Hilo pia nalo likajadiliwa.
Ndio.
Hivyo basi baada ya hapo ndio nikawa na hisi mimi kama mzazi
Ndio.
nikamwambia Mama Lauzi kwamba baada ya watu wamefumkana wameenda, mimi na wewe tuwe na kikao. Mimi nilikuwa nataka tu kumwambia Mama Lauzi kwamba cha kwanza ni kwamba mahali nimekosea mimi awe atanisamehe kwanza, na mimi mahali amenikosea pia namsamehe. Alafu lengine ni kwamba tusiangazie tu sisi kama sisi, kwa sababu hili swala la sisi kutengana lisizae uhadui wa kwamba limpatie maisha magumu mtoto. Mimi ni mhusika mkubwa, ni babake mtoto, wewe nawe pia Mama Lauzi ni mhusika mkubwa, mamake mtoto. Na hata kama tumetengana, wewe una mambo yako, mimi na mambo yako, haimaanishi kwamba tuweke misingi ya kwamba tumweke mtoto katika hali ya kimateso. Ni lazima hata kama sisi tuko mbalimbali kama wazazi, lakini tusiweke uhadui kati yetu. Maanake tunapoweka uhadui tu, basi hawa watoto tunaweka katika njia panda. Na hiyo mimi ni kitu ambayo imetupitia, na hata si nikitoa mfano mzuri ni kwamba katika hii hali mpaka tufikie hapa, hasira zilimfanya mimi alipokuja mwanangu, sikumtafutia mke mume mwanangu mimi, alikuja naye mwenyewe.
Ndio.
Na alivyoniambia mimi, aliniambia kwamba huyu mume aliye naye hakumtafuta yeye, alitafutiwa na mamake na hampendi.
Ndio.
Sasa hayo yote mimi ningetaka tuweke, kwa sababu mimi nilichukua jukumu la kwamba kwa sababu ya kumtetea yule mtoto awe katika hali nzuri, nikamkubali hubambwe ndiye mletewa.
Hiyo imechambuliwa pale ikapatikana ni makosa, kwa sababu sio alikuwa katika ndoa tayari.
Ndio.
Hiyo mimi nimelikubali, ile kosa langu nimelikubali, na naomba mke Mamake Lauzi unisamehe.
Hata ukimwita mke wako si vibaya kwa sababu mko na mtoto.
Yes. Okay. Mamake Lauzi unisamehe. Na mimi ningeomba tu kwamba tukae kama wazazi. Mahali kuna shida ya mtoto tuone vile njia tutamsaidia. Mimi maoni yangu mimi nikiyazungumza mbele yako Mamake Lauzi ni kwamba ningeomba tu hawa mabankwe wote tuwapate, tupate fikra za huyu bankwe huyu wa kwanza, bankwe huyu wa pili, tuwapate fikra zao. Na chengine ni Lauzi mwenyewe tumpate fikra zake pia, kwa sababu kuna mtu akajiingiza mahali kwa sababu fulani na akajiingiza mahali kwa sababu roho yake mwenyewe imependa.
Ndio. Ndio.
So tukiwaelewa hao, tutakuwa mimi na wewe tumepata njia ya kwamba tutafanyaje. Hilo ndio sababu nimemuita Mama Lauzi hapa baada ya kikao.
Yeah.
Yeah.
Mama Lauzi, wewe tu kwa mambo yenye mmechukua chukua kwa mkutano, yale umesikia kwa mkutano, ni yapi unaweza kusema hapa leo?
Mengi sana yenye nilikuwa naweza kusema ni kama nilivyomsikia babake Lauzi ashaongea mengi.
Ndio.
Langu mimi pia ningetaka huyo Lauzi aje aseme ule ukweli wake.
Ndio. Wewe kiwe mwenyewe unaona makosa yenye labda ungependa babake Lauzi, yani ili kusiwe na ule ukuta, kusiwe na ule anajua msha solve huko kwa nini, lakini lazima kuna vitu yenyewe pia unaona ni kama yale kukosea. Ye mwenyewe ashasema kwa vitu vyote nyama yukosea, amekuomba msamaha. Wewe mwenyewe pia unasemaje kuhusu hilo?
Sawa, nimekubali msamaha wake. Hata mimi kama pia nimemkosea nisamehe. Kulingana na mwanawe Lauzi nilivyomuozesha bwana bila kutaka.
Wewe unaonekana ni kama hujaridhika na mkutano wa kwanza, ama mawazo hayako hapa, ama ni vipi?
Mawazo yangu ni hayako hapa, nishasema nimemsamehe.
Ndio. Which ni vizuri sana. Sijui kama kuna neno lolote lenye unaweza sema tu ili Lauzi kabla aje, yani kama siku moja atakuwa anaangalia hii video asikie baba alisema hivi na sitadhubutu kurudia makosa kama haya.
Mimi nimezungumza kwamba nimemsamehe Mama Lauzi, na labda pengine okay, hapa hatuna uhadui mimi na wewe Mama Lauzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumekuwa na mazungumzo marefu sana hapa kwa mkutano na watu wameenda, nimebakia mimi na wewe, tumeitana hapa kando ili tuongee mawili matatu.
Ndio. Ndio.
Okay, labda pengine unaweza kuniambia Mama Lauzi, kitu gani kilikufanya wewe mpaka uamue kumwozesha mtoto bila kuniambia? Pengine yani si kwa ubaya, nauliza tu. Labda vitu kama hivyo.
Wataka kujua hilo tu.
Ni vizuri.
Hilo peke yake ndo wataka kujua.
Ni vizuri.
Nilipotoka kwenu, chanzo cha kutafuta maisha, nilienda huko ndo nikaenda nikapata huyu ambaye ni babake Neema. Kwao wana shamba na wana nyumba, ndo akanambia nani babu yake Neema sasa akanambia kaa hapa uishi kabla hajamuoa Lauzi. Ndo tukakaa hapa, maanake nilikuwa sina kwa kwenda, kabidi nikae kwa hiyo nyumba ya huyo babu yake Neema. Sasa ndo nikakaa hapo, nani akawa pia anasaidia kumsomesha mtoto. Sasa nikamwambia, tukaongea na huyo babu yake Neema, ambapo sasa ndo babu yake Neema akasema, nikamwambia, akatukakaa tukaongea, akasema basi wewe namsomeshea huyu, alafu akija kuwa msichana akimaliza ataolewa na mwanangu. Nikamwambia ni sawa. Na tukaendelea hivyo, na ule kijana akaa akija hapo amwambie, namwambia basi huyu wasomeshwe, lakini huyu ndo atakaye kuoa. Akasema ni sawa, akasoma mpaka akamaliza. Ndo nkaja nikaona mtoto amegeuka, alipokuwa shaolewa mpaka amezaa mtoto msichana mpaka amekuwa kakubwa kenyewe. Haya, ndo akageuza kwamba ameona babake mpaka akaona babake hamtaki bwana, ameoza mume mwingine.
Na wewe pia bila, okay, kuna wakati wewe pia umekuja kumuozesha bila kumuhusisha. Unajua Mama Lauzi hawezi kuuliza, lakini mi lazima niulize kwa sababu kuna watu wanakuangalia.
Mimi hilo liloniambia Mama Kalausi, hilo ndilo lilonifanya mimi, na kwanza ningesema narudi hapo nyuma tena kusema kwamba mengi tumeyazungumza katika kikao na hapa hatuna vita.
Ndio.
Kitu ambacho kilinifanya mimi, unaona kile ukizungumza Mama Kalausi, hicho ndio kilinifanya mimi mpaka nisikie uchungu, mpaka nisikuhusishe katika hii ndoa ya pili, kwa sababu alivyokuja mimi nilivyomjua mwanangu kule shuleni, nilianza kumsaidia. Hata mwenyewe akija hapa ukimuuliza atakwambia nilikuwa ningesaidia, nilikuwa sikwambii, lakini nilikuwa namuangalia mtoto wangu akiwa huko shuleni. Hata kama huyo mahali ulikuwa ukiishi ama mahali ambapo alikuwa anapata msaada, alikuwa msaada anapata, lakini zaidi sana mimi mwenyewe nilikuwa nachangia mwanangu, kwa sababu nilikuwa nimemtafuta mpaka nimempata mahali huko.
Ndio.
Basi alivyokuja akaniambia kwamba mimi nimeozeshwa baba, lakini pale mahali siridhiani napo, sisikii kuishi pale, ule bwana si chaguo langu.
Ndio.
Na si kitambo mimi nitakuletea mtu nikuonyeshe kwamba huyu ndio chaguo langu. Na hapo ndio nasema kama nimekukosea hapo nisamehe, kwa sababu baada ya kuja mimi nilibeba zile hasira zile za kule kwanza, kwamba kwa nini alimuozesha huyu bila kunijulisha na akamuozesha mahali mtoto hataki, lakini akampeleka hivyo hivyo. Ni mimi nikachukua jukumu la kwamba okay, sasa hapa madamu huyu amemleta, ni amemleta mwenyewe, mimi nami wacha nami amuoe. Lakini hayo yote Mama Kalausi, ningeomba tusameheane. Mimi vile wazee tumekutana na wazee pale na tulioambiwa pale, na ningeomba tu yawe yameingia akilini mwako, yameingia akilini mwangu, tuchukuliane kama wazazi.
Ndio.
Kitu tumwangazie tu mtoto, tusahau tofauti zetu.
Ndio.
Hivi sasa mimi hata ningeomba okay, ikiwa labda Lauzi yuko kwa bwanake, lakini labda amekupitia mahali fulani, amekuona kwamba mama nina tatizo fulani pale mahali, hata bila Lauzi kunifikia, unaweza kuchukua simu ukaniambia, nimekutana na Lauzi lakini ameniambia ABCD. Nitakuwa najua hata Lauzi akija akiniambia utakuwa tayari ushanijulisha. Tubebane namna ile, tuondoe ule uadui wetu kabisa, tubebane kama wazazi ili hu mtoto asipate mapigo ya kimaisha.
Ndio.
Hiyo ndio nakuomba Mama Kalauzi.
Kwa sawa na hiyo Mama Lauzi.
Nimesikia.
Najua wazee ndio huchukua muda mrefu kusamehe, lakini mama huwa wao wanasamehe na kusahau, si ndio? So mi nitaomba tu, kuna kitu inaitwa co-parenting kwa saa hizi. Hata kama Lauzi ni mtu mzima, lakini mco-parent. Kama kuna chochote kenye mtoto anapitia na inahitaji wazazi, mkuwe watu wa kwanza, asiangalie mtu mwingine kando na nyinyi pia. Alafu hata kama mtakuwa na maisha yenu ya kitofauti sana, kila mtu maisha yake, lakini Lauzi bado anaunganisha kama wazazi. So Lauzi alikuwa amekaa huko mbele. I think wacha tumuite pia. Nyinyi kama wazazi muongeleshe, sababu najua yeye pia saizi ako na hiyo trauma. Na amani ikiwa kwa nyumba, amani ikiwa kwa familia, mambo mengine huko mbele mnaweza tengeneza kwa uwepesi sana. So next up will be Lauzi, will be joining us in a few. Make sure you keep watching, subscribe to our channel, comment and share this video to so many other people so that those who go through the same can learn from this. So asanteni sana kwa kutufuatilia kuanzia mwanzo hadi mahali tumefikia saa hizi. Usiondoke, tunangoja mtu aje hapa ambaye ni Lauzi. So see you in the next one.